Yes, bado unaendelea kuifuatilia JAhctive TV katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaungana nasi JAhctive TV, ama kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, basi nikusihi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, kubwa na la zaidi, tukihakikisha wewe unahabarika na kuburudika na taarifa hizi mbalimbali za kila siku ambazo tunahakikisha tunaziweka hapa kwa ajili ya kukata kiu yako ya michezo zaidi. Kubwa na la zaidi, kikosi cha Yanga kikitaraji kuondoka basi alfajiri ya Jumamosi siku ya kesho. Ni kwamba viongozi pamoja na benchi la ufundi jumla ya watu 52 wanataraji kuondoka kung'atuka mapema kabisa asubuhi kuelekea pale Sudan kwa ajili ya kazi ya kwenda kukamilisha mchezo ule ambao unatakiwa uchezwe, mchezo marudiano dhidi ya Hilali ya Sudan. Kuelekea katika mchezo huo, Haji Sunday Manara ni miongoni mwa viongozi ambao hawatosafiri na kikosi hicho kutokana na sababu mbalimbali, lakini moja ni mfungo ama kifungo ambacho amewekewa ikiwa ni adhabu ambayo alipatiwa na shirikisho la soka la kandanda nchini TFF kupitia kamati ya maadili, akifungiwa basi miaka 2 kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania. Sasa kama Manara haondoki ama haongozani na kikosi cha Yanga katika msafara huo, basi ni vipi, nini ambacho kitajiri? Manara mwenyewe ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akasema, sina budi kukosa safari hii muhimu hii leo usiku mkubwa, kwa kuwa naendelea kutumikia adhabu yangu, lakini nitafunga kwa siku hizi mbili kuanzia kesho ili niwaombee wachezaji wetu waweze kupata matokeo sahihi inshallah. Nimewaelekeza na wake zangu wafunge pia, na inshallah nitakuja airport kuwaaga wachezaji wetu midnight ya leo. Mimi naamini Yanga inakwenda kufuzu makundi. Yanga itacheza group stage msimu huu ya ligi ya mabingwa, sina shaka na hilo. Mkiwa huko msitishwe na vituko vya Wasudani nje na ndani ya uwanja. Nimeenda Sudani mara kadhaa na wajua desturi zao, wapuuzeni na muwe wapole ugenini bila kuwaogopa. Watanzia kelele zao airport mara mtakapofika, isiwatoe njiani wala isiwafedheheshi hata kidogo. Nyie ni kazi bora, nyie ni kizazi bora cha football kwa sasa Afrika Mashariki hii. Tunawaamini na mtafanikiwa mkiamua. NB nawaambia tena, Young Africans itashinda Jumapili inshallah. Na hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, hii ikionyesha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi kitakachoondoka majira ya saa 10 alfajiri ya hii leo kuelekea pale Sudan kwa ajili ya kwenda kuwakabili Al Hilal ya Sudan. Lakini amesema atafunga kwa siku mbili mfululizo, yani leo na siku ya mchezo, kwa ajili basi ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na akiahidi kabisa kwamba atakwenda kuaga wachezaji, lakini yeye pamoja na wake zake wote wawili wamepanga kuingia kwenye mfungo wa kuwaombea dua wachezaji wa Young Africans katika kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Una lipi la kuzungumza juu ya hili? Basi tuandikie maoni yako hapa kupitia channel hii. Kumbuka JAhctive TV tuna mengi ya kuzungumza pamoja nayo, basi usisite kushare channel hii kwa wengine ili waendelee kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na burudani. JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.